الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومصطفانا ومعلمنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الحبيب محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu watukufu, ni baada tu ya kumshukuru Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na ihsani yake na utukufu wake kwa mara nyingine katutoa alipotutoa kutoka juma lililopita, ametufikisha katika juma lingine hili. Hii si tabia ambayo inajirudia ikatupoteza fahamu kuona ni juhudi zetu au ni mazoea yetu au ni kuwa karibu na misikiti au tuna sababu ya vipando vya kutuleta katika maeneo haya kwa ajili ya kutekeleza aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu, likiwemo jambo la kuiswali salatu Jumaa, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tusisahau pia kuwaombea na wenzetu, Mwenyezi Mungu awajalie na awafikie kufikia katika mazuri kama haya. Lakini tusisahau na kumtakia wingi wa rehema na amani mwalimu wa umma huu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyekuja akaleta ustaarabu, akatufundisha, akatuambia hili linafaa na hili halifai, na akatuelekeza katika njia iliyonyooka, na alipoondoka akawa shacha katika dunia mwangaza. Tuko katika nuru ambayo nuru hiyo atakayefuata nuru hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia katika njia ya sawa sawa na amefaulu. Mola ajalie katika sisi na ndugu zetu wote tuingie katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuhusieni jambo ambalo ni muhimu kwanza kuihusia nafsi yangu, si lingine ni lile mara kwa mara tunahusiana jambo la kumwogopa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siri tukiwa tuko peke yetu na nafsi zetu, lakini pia tukiwa mbele za wenzetu, yani waziwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo analipenda zaidi kwa waja wake ni kuona tunamhofu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa hana vazi la kumcha Mwenyezi Mungu, mtu akiwa hana ucha Mungu, hata kama kapendeza kwa macho yako unamuona huyu anahesabiwa kwamba hajavaa, bali inahesabiwa kwamba yuko uriani, hajavaa, yuko tupu. Kwa hiyo bora ya vazi la mtu kujipamba nalo na kulivaa vazi hilo ni vazi la kumhofu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sehemu ya ukumbusho wetu na khutba yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuafikie kile tulichokiandaa kwa uchache wa ilmu yetu na umuhimu na nafasi ya umma huu, umma ambao nataka kukumbushwa mara kwa mara. Tumependelea tuone kwamba innamal umur bil khawatim, huwa mambo siku zote huzingatiwa mwisho. Mambo siku zote huwa huzingatiwa mwisho wa tukio, ndiyo jambo huwa huzingatiwa. Hii ni sehemu ya ukumbusho wetu. Kwa nini tukachagua sehemu hii? Ni kwa sababu tukitazama kushoto na kulia, tuko ndani ya mipaka inayoonyesha baina ya mwezi wa Rajab, mwezi huu wa saba kwa Kiislamu, na tukisogea katika mwezi huu wa nane, tukisogea katika mwezi wa tisa wa Shaabani. Tuko kwenye mipaka ya miezi miwili hii, ambapo tukiwa ndani ya mwezi huu Tunajua kwamba tumekumbushwa mengi ya mwezi huu kwamba ni moja katika ile miezi mitukufu aliyoitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyoitangaza katika kitabu kitukufu Al-Qur'anul Karim aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah. Yamezungumzwa, zimefasiriwa aya, umeelezwa mwezi wa Rajab matukufu yake, na kwa sababu ni mwezi mtukufu haukuwa hivi hivi kwa utukufu, bali matukufu yake ndiyo yamesababisha ikawa ni sehemu ya utukufu wa mwezi huo. Sharaful makan bil makin, utukufu wa mahala ni yale yaliyopo kwenye mahala pale ndiyo yanasababisha utukufu wa eneo. Mwezi mtukufu wa Rajabu una mengi katika matukio, una mengi katika matukio. Moja katika matukio hayo ni tukio adhim kubwa sana la kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutengenezewa safari maalumu ambayo imeelezwa katika suratu Bani Israil, pale Mwenyezi Mungu alipoanza kwa mwanzo wa sura hii baada bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Hili ni tukio ambalo hatuwezi kulifasiri kuanzia sasa, lishaelezwa sana. Tutakumbusha baadhi ya matukio ambayo safari hile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kukutana nayo, na ilikuwa ndilo lengo la Mwenyezi Mungu kumfanyia taslia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari ilikuwa na sehemu mbili kama tulivyozisikia. Sehemu ya kwanza ni safari ya ardhini, lakini kutoka Maka mpaka Falastini, na kutoka Falastini pale Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas, kuelekea katika mbingu saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia safari adhim kwa kumpumbaza Bwana Mtume na kumtoa shaka na kumtuliza moyo wake baada ya kutukiwa ni matukio makubwa sana kwa mwezi mmoja au kwa kipindi kifupi cha kufuatiliana, kufiwa ni nguzo ya ndani, kuikosa nguzo ya ndani ambaye ni Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, lakini vile vile na kumkosa ami yake. Hili tukio ni adhimu sana. Sababu ya kulieleza hili, hatuna haja kuanzia hapa kwenye safari ya ardhini, bali tutagusa baadhi ya yale aliyokwenda kuyakuta kule alikoitwa ni Mwenyezi Mungu, akapewa mwaliko maalumu. Kuna mafunzo mengi na hili tukio, Waislamu watukufu, kama tunavyoliona zama zetu lina mkanganyiko. Kuna watu wengine wana mashaka nalo. Hatujaanza sisi mashaka haya, yalianza toka wakati ule tukio linatukia baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kurejea safari hii, pale pale pakaanza mgawanyiko. Hata baadhi ya masahaba ilikuwa ni tabu kuliamini, baadhi yao liliwatia uhofu uzito, kuliamini ilikuwa ni shida, haliko katika kawaida ya kibinadamu. Sio ajabu mimi na wewe tukatatizika. Tukio hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha utukufu wake na ukubwa wake na huko mbele kwamba kuna jambo kubwa sana. Na mara nyingi Mola anapotaka kulieleza jambo kubwa lenye utukufu zaidi ya mengine, analeta kalimatu taajjub, jambo la yani ajibun jiddan, jambo la kustaajabisha, halipo kimaumbile kikawaida. Pale aliposema subhana alladhi asra, kwa kalima ya subhana, hajasema hapa Mwenyezi Mungu. Hata wale waliodai Mwenyezi Mungu ana mwana, Mwenyezi Mungu anazaa, Mwenyezi Mungu ana watoto, subhana, Mwenyezi Mungu akaleta subhana. Si hivyo tu, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, sehemu ya mwanzo wa usiku kumtoa mtume wake kiumbe chake kutoka Masjidul Harami Makka kwenda safari mbili mpaka huko mbinguni kwa sehemu ya usiku tu. Walam yazal firashuhu dafian, wanasema wana tarehe hata ile sehemu alipolala, ukiinuka kawaida kama umelala sehemu, ukiamka pale ukiweka mkono unapata kuna ujoto ujoto. Wenyewe wanavyosema ilivyokuwa ni safari fupi sana, baada ya mtume kwenda kutengeneza safari mpaka kurudi, basi hata pale alipokuwa kainuka mtume hata ujoto ujoto haujakauka. Lakini sio kawaida.
Hebu angalia Mwenyezi Mungu anapoyafanya matukio yake, alafu mbele analeta subhana. Walipomfanya Isa watu manaswara kwamba walipodai ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaleta subhana. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha fasubhana Allahi hina tumsuna wa hina tusbihun wama qadaru Allaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah was-samawati matwiyatun biyaminihi subhana. Yani kwenye jambo zito lolote Mwenyezi Mungu lazima alete subhana. Jambo zito lililotokea halikuaminiwa hivi hivi. Yani haiwezekani safari watu wanaokwenda miezi mitatu kwenda, miezi miwili kwenda, miezi miwili kurudi, aende mtu kwa safari ya sehemu ya usiku masaa machache, haliaminiki jambo kama hili. Unajua ilikuwaje baada ya mtume kurudi? Kabla hajarudi bwana mtume, kilichofuatwa kule juu mbinguni, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkabidhi khamsu salawati. Khamsu salawati, swala ndiyo kiongozi wa ibada zote, ndiyo amali ya kwanza mja ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ikifaulu ibada hiyo tu, matendo ya swala yakifaulu tu, amali nyingine zote zimefaulu. Wanasema ndiyo kapu la kujaza matendo yote. Wewe fanya amali zozote, ukiwa huswali hamna kitu. Tusifichane, tuwekane wazi. Tukio ambalo ni adhimu lilisababisha bwana mtume kwenda kupewa swala, khamsu salawati. Lakini katika aliyoyakuta mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mafunzo ndani ya safari ya juu kule. Mtume alionyeshwa kwa mbali kulikuwa kunapita mwanamke mtu mzima kabisa amekamata mkongoje. Akamuuliza mwalimu wake Jibril, mfano ule au mtu yule ni mtu gani? Mtu kachoka wa kike, mwanamke, yani kizee, bibi kizee, kakamata mkongoje na amekunja mgongo hivi, anatembea kwa kushika mkongoje. Sayyidina Jibril alayhi salam akamfahamisha kwamba ule ndio ulimwengu, dunia ilipofika. Kama huko ilikotoka dunia kutokea ina miaka miwili, mitatu, minne, mitano na umri kwa mfano wa mwanadamu, basi dunia imefika pale. Mimi na wewe tutasawar, turudishe picha kama wakati huo mtume analiona tukio hilo, miaka mingi sana imepita hadi sasa hivi dunia imefika wapi? Wakati huo ilionekana ni kikongwe kakamata mkongoje, sasa hivi imebakia wapi dunia? Mimi na wewe kila mmoja apige mahesabu hayo na aweze kufanyia kazi. Lakini tukio lingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletewa glasi mbili za vinywaji, moja ikawa ina maziwa, moja ikawa ina ulevi na pombe. Wanatuambia akakhtarishwa, akachaguzwa Mtume akachagua maziwa iwe ni kinywaji bora katika kinywaji kitukufu cha umati wake. Sasa hivi kuona kwamba jambo Mtume hakulichagua na leo ndilo linalotumika, jambo la ulevi. Umekuwa ulevi ni kitu cha kawaida kama watu wanakunywa maji. Waislamu na sio kwa Waislamu tunayasema haya yanauma, lakini ni ujumbe kwetu sisi na walioko nje ambao hawana imani yetu sisi, ambao si Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwenyewe, la yashrabanna unasun min ummati al-khamr yusammunaha bighairi ismiha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ummati wangu huko wanakokuja baadaye utanyewa ulevi, watautumia ulevi na wataubadilisha majina isiyokuwa ulevi. Tunajua hayo, kuna majina mazuri mazuri, kuna kinotaska, kinonani na mengineyo, si mafurudhu kutajwa hapa, lakini majina yale watu wamepambia ili wautumie ulevi. Sasa hili ni jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikemea na alituashiria kwa safari aliyopelekwa, safari ya Mi'raj, alipokwenda kuonyeshwa matukio kama haya. Ndugu Waislamu watukufu, tuko ndani ya mwezi wa Rajab na mipaka ya mwisho mwisho kwenye 19 ya Rajab tunaelekea Shaabani, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekanwa akifunga sana katika mwezi wa Shaabani. Sasa kwa sababu hatujaumaliza mwezi wa Rajab, ni lazima tuwakumbushe watu Yale yaliyokumbushwa na kuhitimisha matukufu yake kuyaeleza, kwa sababu tumeambiwa mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kupanda, lakini mwezi wa Shaabani tukaambiwa ni mwezi wa kumwagilia, tukaambiwa na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Hivi mimi na wewe hata ile shamba lenyewe la kupanda ili tumwagilie ili tuvune tumeshalipata, tunalo hadi Rajabu inakwenda mwisho mwisho. Mimi na wewe kila mmoja ajiulize maswali hayo. Shamba lenyewe ni kuandaa mazuri tu, ni kujiandaa vizuri kama walivyokuwa wakiandaa wenzetu. Wallahi wenzetu walijua namna ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyuma ya miezi 6 wenzetu wakijiandaa, wakilinda saumu zao kwa miezi 6 ya mwanzo baada ya Ramadhani, alafu wakijiandaa na miezi 6 kusubiri na kumpokea mgeni mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe hata hiyo miezi miwili tumeweza. Ndio tunaambizana mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kupanda, mwezi wa Shaabani ujao tukiwa tuko ndani ya mipaka ya mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab baina Rajab na Shaabani ni mwezi wa kumwagilia, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Hii ni mifano yote tunakumbushwa kuziendea kheri. Hivyo tusisahau kama tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Leo haikosekani ni siku ya 19. Tumebakiwa na siku chache kuingia mwezi wa Shaabani, tukienda kwa spidi kali kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo wanasema wengine hata harufu na vile vyakula tulivyokula Ramadhani ya juzi bado hatujavisahau, Ramadhani nyingine imefika hii karibuni. Jinsi masiku yanavyoenda, tufanye nini sasa? Ni kujiandaa na mazuri Mola anayoyaridhia aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelekea katika mwezi wa Shaaban, nao ambao una matukufu na matukio yake. Moja katika matukio ya mwezi wa Shaabani, ili tuchukulie muhimu kuona kwamba huo mwezi kama walivyokuwa wameghafilika watu, alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi bora na una matukufu yake. Katika hayo ni tahwilul qibla, ni kule kubadilishwa qibla, ambapo wakati wa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaelekezwa, hajaamrishwa, hajapewa ruhusa ni Mola kuelekea katika Al-Kaaba, Masjidul Haram, ilikuwa wakiswali watu wakielekea Baitul Muqaddas au Masjidul Aqsa, jambo ambalo Mayahudi walikimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuudhi na kumnyanyasa, kudai ya kwamba kama Uislamu ni dini ya kweli, mbona hata kibla hawana, waelekea kwenye kibla chetu. Mayahudi walipozidi hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuamrisha Bwana Mtume kwa kumteremshia aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Na tukio hili lilikuwa ndani ya swala. Hata Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ara, sijawahi kuona mara nyingi ya Rasulullah, rabbaka yusari'u fi ridhaka, Mola wako anakuharakishia sana kukuridhisha. Nimeona mara nyingi sana Mola wako ambaye ni Mola wetu anafanya mara nyingi sana kutaka kukuridhia wewe, kukuridhisha. Na ndio Mola akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Mtume kapewa paka karidhia. Kwa hiyo fala nuwaliyannaka qiblatan tardaha, sasa tunakuruhusu kuelekea kibla unachokiridhia, sio tulichokiridhia sisi. Angalia Mwenyezi Mungu namna alivyompa nafasi na daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bushra lana maashara alislam, inna lana min alinayati ruknan ghayra munhadim lama daa Allahu da'ina li ta'atihi biakrami rusuli kunna akrama al-umam. Kwa utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumekuwa ni umma bora. Sababu hiyo, katika matukufu yaliyotokea katika mwezi wa Shabani, imeteremshwa aya maalumu ya kumtangaza na kumpa nafasi na kumtukuza Bwana Mtume na kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu au ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo baada ya kuudhiwa ni Mayahudi na Mayahudi kukashifu Uislamu, basi Mtume akaelekezwa na kupewa ruhusa abadilishe kibla cha kuelekea Baitul Maqdis, aelekee sasa Makka kwenye Al-Kaaba au Masjidil Haram. Na hii tunajifunza hapa, kuna mafunzo Waislamu tukufu. Kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwamba itokeapo umemwona ndugu yako yuko kwenye swala kaelekea sehemu sio, kuna haja au kuna nafasi ya kumtanabahisha ulikuelekea siko, au kavaa nguo sehemu zilizokuwa hazifai kuonekana nyuma, kama ilivyo leo desturi zetu tulivyoghalibika na tulivyopotea na tulivyotatizika kuwafata wenzetu wasiokuwa Waislamu kwenda kuvaa nguo kwenye ibada hazifai. Mtu kavaa t-shirt fupi, nguo fupi na sehemu hazifai katika ibada zinaonekana. Mtanabahishe ukimwona ndugu yako anapoteza wakati, ajistiri vizuri, aswali tena upya. Kwa hiyo hapa tumeonyesha kwamba tukio la Mtume kuambiwa abadilishe sehemu ya kuelekea kibla ndani ya ibada ya swala akiwa anaswali, tunaashiriwa sisi tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo ni mengi ya kuzungumza, ni mengi ya kukumbushana. Masiku tuliyobakia ya mwezi huu wa Rajab ni masiku yako ndani ya mwezi mtukufu. Ni kumuomba Mola kama alivyomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema Allahumma barik lana fi Rajab, Mola tupe baraka, tubarikie ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab, wa Shaaban, na mwezi ufuatao wa Shaaban, lakini wabalighna Ramadhan, na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na utuwafikie huko tukifika. Mwenyezi Mungu katika kheri zote tuzipate, na utuepushe kupoteza nafasi na fursa ya matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan rasulullah sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول يا أرحم الراحمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله، خصوصا منهم ذي الأصل العريق إمام المشارق والمغارب أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام واهد المسلمين، اللهم أعز الإسلام واهد المسلمين، اللهم أعز الإسلام واهد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله أكبر.